Ndugu zangu wapendwa wangu katika Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kipekee sana katika maisha yetu, na katika maisha yetu ya imani katika Bwana. Leo ni siku ambapo Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alifufuka kutoka kaburini. Na leo usiku nilipokuwa nimelala, ndoto fulani hivi ikanijia usiku. Nikaamka baada ile ndoto. Sasa ile ndoto iliponijia usiku, mimi nilikuwa nimepanga ninachotaka kuhubiri leo. Lakini nilipolala usiku kuna ndoto ikanijia. Sasa ile ndoto iliponijia, nikanaona ninafanya mtihani. Na ule mtihani unaniuliza nitaje maana ya kufufuka kwa Yesu Kristo, maana yake ni nini? Na nani aseme hayo maneno? Lakini sasa nikaa naona mtu anapita pembeni, ni mtu mkubwa, na mimi hili swali sipati jibu. Akaniambia nenda kasome kitabu fulani kwenye Biblia. Niliamka na kwenda kusoma hicho kitabu, na nitakisoma kilichoandikwa kwenye hicho kitabu kimeandikwa nini, kwa sababu nilipoamka tu nikaenda nikasoma ili nione kimeandikwa nini. Kitabu chenyewe nilichoambiwa nisome ni Ezekiel, kitabu cha Ezekiel 33, na inasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, waambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi yao, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta wala aonywi, upanga ukija kumwokoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Nikajiuliza, hii maana yake ni nini? Kwamba upanga utakapokuja, mtu mmoja miongoni mwao apatikane apige tarumbeta, kwamba upanga unakuja, ili hao watu wachukue tahadhari, kwa sababu hukumu inakuja juu yao. Atokee mtu mmoja awaambie, apige tarumbeta, awaambie, jamani, upanga unakuja, hukumu inakuja. Na huyo mtu akipiga tarumbeta, ambaye atasikia hukumu na upanga ikija juu yake, hiyo itakuwa juu ya kichwa chake yeye mwenyewe. Nimekuja kupiga tarumbeta hapa Songea. Kwa leo ninapiga tarumbeta ya Mungu ambaye aliniamsha usiku. Kapige tarumbeta Songea, uwaambie hukumu yangu inakuja juu ya nchi. Hukumu ya Mungu inakuja juu ya nchi aliyoiumba yeye mwenyewe na watu wake aliowaumba yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi leo nimekuja hapa kuwashirikisha tarumbeta ya nani? Tarumbeta ya Mungu. Wapendwa ndugu zangu, tumesomewa neno la Mungu leo. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 10 inaanza kwa kutuita sisi ni wafu. Mfu ni mtu aliyefariki, ni mtu aliyekufa. Kwa hiyo kile kitabu cha Waefeso kinatuita sisi ni wafu, lakini ni wafu kiroho. Ila ukimwangalia kwa macho unamwona mtu. Ukimwangalia mtu kwa macho ya damu na nyama unamwona huyo ni mtu. Anatembea, anaongea, anakusemesha, anaweza akaimba, anaingia kanisani, anaweza akaimba, akashiriki kanisani vizuri tu kwenye ibada, akahubiri kama ninavyohubiri, akaimba kwaya, akashiriki kusifu na kuabudu, vyote atafanya, ni mwanadamu. Lakini kiroho ni mfu, amekufa. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizienenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tuliyoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia ya watoto hasira kama na hao wengine. Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na uovu na matendo yetu mabaya, tukawa wafu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa wafu kwa sababu ya matendo yetu kiroho, tukamkosea Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu anayefanana naye. Alisema, na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hiyo sisi tuliumba kwa mfano wa Mungu kwa ukamilifu wote, kwa utakatifu wote. Lakini huyu mwanadamu aliyeumba kwa mfano wa Mungu, dhambi ikaingia ndani yake, akakengeuka, akaanguka katika dhambi, akakubali kusikia sauti ya Ibilisi na akatenda dhambi. Kwa hiyo kuanguka kwake kwenye dhambi ikamfanya sasa asifanane tena na Mungu. Kwa hiyo dhambi imetufanya tusifanane tena na yule Mungu aliyetuumba, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya uovu. Huo uovu ukatufanya tukatengwa na Mungu. Dhambi. Na Biblia inatambua dhambi, inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 6 mstari wa 23 inataja dhambi. Kwa hiyo umauti ukaingia kwa mara ya kwanza kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu, Mungu alimuumba asife. Mungu alimuumba akae naye milele. Lakini kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya matendo yake mabaya, na kwa sababu ya kusikiliza sauti ile ya roho ya ufalme wa giza ya Ibilisi adui shetani, mwanadamu akaingia kwenye dhambi. Lakini pamoja na yote hayo, upendo wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa alimpenda mwanadamu, akasema hapana, sitamwacha mwanadamu aangamie. Mungu akatafuta namna, akafanya mpango namna ya kumfanya huyu mwanadamu ambaye ameanguka kwenye dhambi arudi, wajenge mahusiano, arudi awe mtu wake tena. Kwa hiyo ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo aje duniani, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu akaupenda nani? Ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje duniani, ili kila atakayemwamini huyo Yesu Kristo na neno lake, huyo mtu atakayeamini na kumpokea katika moyo wake na kuishi sasa na mapenzi ya Mungu, huyo mtu hatapotea, huyo mtu ataurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Alipoona huyo mwanadamu ameanguka, akatengeneza mpango, akatafuta utaratibu mpya kwa maana jinsi hii. Kwa hiyo huo ni mpango wa Mungu, mpango ambao Mungu alifanya. Sasa hivi duniani tunasema tuna mpango. Mnasikia kila siku watu wanasema tuna mpango, tuna mpango mkakati. Hata nchi inasema tuna mpango, tuna mpango mkakati. Mpango ulianza na Mungu. Mpango mkakati ulianza na Mungu kwa kumtoa mwanawe wa pekee aje duniani, lakini akiwa na makusudi maalum. Kusudi lake kubwa kuja duniani, Mungu alipanga ili kusudi aje duniani ili kila mwaminie hatapotea bali atakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akaja na akatuletea habari njema. Akabeba habari njema kutoka mbinguni akaja nayo duniani. Mungu akashuka duniani kwa mfano wa binadamu. Alishuka akiwa na mwili, alishuka akiwa anafanana na wewe na mimi. Yesu Kristo akazaliwa duniani, akaja, na kuja kwake ilikuwa ni kuja kutuletea wokovu. Alikuja kutukomboa.
Alitukuta tuko gizani, katika giza lililokuwa na mfalme wake, na huyo mfalme ni adui Shetani, na ana mambo yake na tamaa zake za dunia kwenye huo ufalme wake wa giza. Na Yesu Kristo alipokuja akatutoa kwenye ufalme wa giza, giza nene jeusi sawasawa na rangi hii. Yesu Kristo akatutoa huko, akatukomboa kutoka gizani, akatuleta kwenye nuru yake, nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo, nuru inayotupeleka kwenye uzima wa milele, nuru inayotuunganisha tena na Mwenyezi Mungu, nuru inayotutoa kwenye minyororo ya adui Shetani, nuru ambayo imekuja kutukomboa.